Ni asubuhi njema ambapo mtazamaji wangu ninaamini ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama na umeweza kuamka ukiwa unamwamini Mwenyezi Mungu. Hata kama unaweza kuwa umeamka ukiwa unapitia yapi, ukiwa unaumwa na wapi, ukiwa uko katika eneo gani, bado unaendelea na kumtumaini Mwenyezi Mungu. Ukijua katika hiyo hali anakujua, ukijua katika hiyo hali anakujali. Na hayo yote ambayo unaweza kuwa unayapitia, Mungu yuakupenda, Mungu yuko upande wako. Basi kwa asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tuendelee na kunyunyiziwa hizo baraka. Naye mtumishi wa Mwenyezi Mungu si mwingine bali ni yule ambaye tulikuwa naye hiyo jana, Pastor Stephen Kivuva, nikiamini ya kwamba ataweza kutubariki vilivyo. Karibu tubarikiwe pamoja.
Na kusambai tena mpenzi mtazamaji, ni tumaini langu kwamba Mungu anazidi kukubariki na utazidi kubarikiwa zaidi. Kabla hatujalisoma neno la Mungu asubuhi ya leo, ningependa kwanza tukapate kuomba. Ewe Mwenyezi Muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo katika dunia hii, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana. Ninaliinua jina lako sababu hapana jina lingine kama lako, ewe Mwenyezi Mungu. Na ninakuomba ewe Bwana Mfalme, ukatubariki tuendapo kulipokea ili neno, likaweze kuwa nguzo kwetu na likaweze kusaidia watu wako. Nitumie kama chombo chako ili kwamba nikaulete ujumbe kulingana na mapenzi yako. Asante kwa maana wewe ni Bwana, utusaidie na utulinde na utuongoze kwa yote. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu twaomba na kuamini. Amina. Basi asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Methali 22 mstari ule wa 3. Methali 22 mstari ni ule wa 3. Na mada yetu ya leo ni kwamba tuwe wenye busara, tuwe wenye busara. Basi neno la Mungu lasema hivi: mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Mpenzi mtazamaji, hakuna yeyote dunia hii angependa kuitwa mjinga. Hakuna yeyote angeweza pendelea watu kumwita mjinga. Kila mtu anatapendelea kuitwa mwenye busara na mwenye akili timamu na mwenye kufanya mambo kwa kisawa. Na hili neno la tupatia wasia asubuhi ya leo kwamba tuwe wenye busara, tunapoyaona mabaya tunayaacha ama tunayaepuka na kuweza kuyatenda yale mazuri. Tukiwa katika ulimwengu huu, sikatai kuna changamoto nyingi za hapa na pale ambazo zinavutia wanadamu kuweza kujiingiza kwenye mambo ambayo hayafai. Lakini mwenye busara huyaona mabaya naye hujificha. Je, hujificha wapi? Mwenye busara hawezi kujificha kwenye nyumba, hawezi kujificha kwenye miti, hawezi kwenda kwa vichaka na kujificha mle. La, hawezi ingia kwa shimo na kujificha mle. Kuna usalama ambao unapeanwa na Yesu Kristo, na huo usalama ndio tunahitaji kukimbilia. Na kujificha kuzuri ni kujificha ndani ya Kristo wakati hata mabaya yanatendeka. Katika ulimwengu tunapoishi kuna maovu na mabaya mengi ambayo yanatendeka, lakini wenye busara wanajificha ndani ya Kristo, kwa sababu maana ya kujificha ni kujiweka mahali ambapo huwezi onekana. Na unajua wakati tunaokoka na tunaingia ndani ya Yesu, tunawekewa hua na tunalindwa na tunakuwa salama. Kwa sababu wakati tunaongea kuhusu kufichwa, kuna wengine pengine unaweza kufikiria ni kwamba umefichwa kwenye nyumba, unaweza fichwa kwenye kichaka, lakini kuna maficho mama kwa Wakristo ambao wamemwamini Yesu Kristo. Na wale ambao wamemwamini Yesu Kristo na wanaomwamini, hakika Wamefichwa katika ule mlima wa kiroho ambao umefananishwa na kama mlima wa Zayuni unaozungukwa na milima, na kuna mema na kuna faida ambazo tunapata tukifichwa ndani ya Yesu. Kwanza tunakuwa na usalama mwingi, ingawaje huwezi kuona kwa macho, kuna usalama. Kumbuka msaidizi wa Elisha alipoamka asubuhi na akakuta maadui wamewazunguka, lakini mtumishi wa Mungu aliweza omba Mungu amfunulie macho huyu kijana aweze kuona ule ulinzi ulikuwa pale kando yao, na hakika akaona ulinzi ulikuwepo. Tunaweza kujificha ndani ya Kristo ili kwamba tunapoona mabaya, na huo ndio unaitwa mtu mwenye busara ama kuwa na busara, kwa sababu unajua kwamba huwezi kujificha kwa pesa zako. Pesa haziwezi kukupatia ulinzi utakikanao. Mali yako haiwezi kukupatia ulinzi upatikanao ndani ya Yesu. Lakini ukijificha ndani ya Yesu, mpenzi mtazamaji, utaweza kuwa na ulinzi ambao huwezi onekana na macho. Bwana Yesu asifiwe. Utawekewa ulinzi unaopita wa marais katika dunia hii, na utakuwa salama na Mungu atakulinda na yale mashimo ya maadui ambayo wanakuwekea, ile mitego ya maadui ambayo wanakutegea njiani, hautaweza ambulia mle, lakini Mungu atakulinda na maovu. Na kwa sababu umejificha ndani ya Yesu, utakuwa salama. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo mwenye busara unaona mabaya na ujificha. Ukijificha ndani ya Yesu utaona mema, bali mjinga huendelea mbele akaumia. Mambo ya kiujinga yameumiza watu wengi. Mtu anaingia kwenye kilabu analewa, alafu anapata na kuumia kwingi, analala njaa, anapigwa na baridi, na mambo yanakuwa mabaya kwake. Hata wakati mwingine anaweza kutana na wevi alafu amuumize. Mpenzi mtazamaji, tujifiche ndani ya Kristo, tujifiche ndani ya Yesu. Mle kuna usalama, mle kuna ulinzi, mle kuna ushuhuda, na Mungu atatusaidia, na hakika tutaweza kuwa na ulinzi ufaao kwake Mwenyezi Mungu. Tuwe wenye busara na Mungu atulinde. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba ili tukaweze kuwa wenye busara na ukamsaidia mtazamaji wetu yule amepata maumivu kwa ajili ya ujinga, kwa ajili ya kutofahamu, kwa ajili ya kutokufahamu wewe. Na muombea kwako ukamnusuru na ukamuinua, kwa sababu wewe ni Bwana. Ewe Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, na kuomba ni kwa ajili ya walio mahospitalini, wale ambao wako majela wamefungwa, wale ambao Bwana Mfalme wanazidi kulilia kila garagara nyumbani kwa ajili ya maumivu, wote na wakumbuka katika jina la Yesu Kristo, ili ukawakumbuke na ukawapatie busara yako, ili kila wakati Bwana watembee kwenye busara na wataitwa tena wajinga. Bwana ni asante, sababu wewe ni Bwana, uwe pamoja nasi na ukatulinde na ukatuongoze, sababu wewe ni Bwana unaishi milele. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu na mara kuamini. Amen. Uwe na wakati mwema na Mungu akulinde na akusaidie katika mambo yako yote, na uweze kuwa mwenye busara. Neno litaendelea. Shalom, shalom, shalom.
Tuwe na busara.
Mtu mwenye hekima huona ubaya na kuutorokea. Basi kama hivyo ambavyo tumeweza kuhimizwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu, tuwe watu wa busara. Tumia hekima ile ambayo Mwenyezi Mungu aliweza kukubariki nayo, na uweze kuona hapa kuna ubaya ama hakuna ubaya. Na wakati ambapo unaweza ona kuna ubaya, kuna mabaya ambayo yanaweza kutokea, jiepushe. Wewe fanya yale yako, ondokea huo ubaya, maana uko na hekima na ukaweza kutumia busara kuondokea huo ubaya. Mtumishi, tumeshukuru ni kwa sababu ya hilo neno. Barikiwa na Mungu aendelee na kukuongezea mengi. Nawe mtazamaji wetu, ninakutakia siku njema, siku ya baraka, na Mungu akukumbuke na akaweze kukutimizia mahitaji yako. Shalom.